Bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa FIFA bana, wameweza kuposti baadhi ya picha zikiwaonesha wachezaji wa mataifa mbalimbali, kuonesha kwamba hii ni ameweka ni kama ni FIFA ranking, yani ni kuonesha ni ile ya wameweza kuweka majina ya wachezaji na mataifa yao kwa wachezaji ambao wameweza kufanya poa na wale wachezaji wenye viwango bora mpaka sasa hivi mwaka 22 23, yani tunapoenda tulipomaliza mwaka 22 mpaka kuingia mwaka 2023. Sasa bana, wameweza kuweka wachezaji wapo wanatamani, mtu anatamani kujua Ronaldo amewekwa namba ngapi, Messi amewekwa namba ngapi, Mbappe kawekwa namba ngapi, au Neymar kawekwa namba ngapi. Lakini kutokana na listi hii unaweza ukashangaa, huyu yuko hapa kwa nini? Kwa nini amewekwa kule? Sasa bana, majina hayo yameweza kuwekwa na namba moja kabisa ndio anaitwa ni the top ranking of FIFA au the world champion. Huyu si mwingine bana ni Lionel Messi. Huyu Messi la Pulga bana mwa Argentina ndo ameweza kuwekwa kama namba moja na taifa lake la Argentina. Kwa ndo mchezaji anayeshikilia namba moja duniani kwa sasa hivi. Namba mbili anayeshikilia namba hiyo ni Kylian Mbappe. Bana, huyu ni mchezaji kutoka kule na timu ya Ufaransa kule au taifa la Ufaransa tunaweza tukasema hivyo. Namba tatu huyu ni Vinicius Junior kutoka kule Brazil anayekipiga kule Real Madrid, ameweza kukaa namba tatu pale. Lakini namba nne huyu si mwingine ni Romelu Lukaku, mchezaji wa Ubelgiji, ameweza kushikilia namba 4 ya dunia. Lakini namba tano ameweza kukaa huyu si mwingine ni Harry Kane kutoka kule Uingereza au timu ya taifa ya England, huyu ni Harry Kane. Lakini namba sita ameweza kuwekwa ni Memphis Depay. Huyu ni mchezaji kutoka kule taifa la Netherlands, ameweza kushikilia rekodi ya namba 6 ya dunia. Lakini namba saba ni mchezaji kutoka taifa la Croatia. Huyu si mwingine bana ni Mateo Kovacic, ameweza kuwekwa kwenye listi hiyo akishikilia namba 7 ya dunia. Lakini namba 8 ni mchezaji kutoka kule Italia. Huyu si mwingine anaitwa Nico Barella. Ameweza kushika namba 8 ya dunia. Lakini mchezaji namba 9 huyu si mwingine ni Cristiano Ronaldo CR7, mchezaji kutoka timu ya taifa kule Portugal, ameweza kushika namba 9 ya dunia. Lakini namba 10 ni mchezaji kutoka kule Spain, huyu si mwingine anaitwa Rodri. Naye ni mchezaji anayekipiga kule ni klabu ya Manchester City pale England. Sasa unaweza ukaangalia ni nani kawekwa wapi, na wengine walitamani kujua ni mchezaji gani ameweza kufanya makubwa kwenye kariya yake ya mpira mwaka 22 23, lakini mpaka hajapia. Tunaweza tukaangalia haya baba wawili wapinzani wawili, Messi yuko namba 1 lakini Ronaldo yuko namba 9 kwenye nanili hii kwenye listi hii. Na hii unaweza ukasema ni kwa sababu Messi ameweza kuchukua kombe la dunia, lakini ameweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora baada ya kombe la dunia. Kwa hiyo ni kwamba anaweza kumpiga gap na mpinzani wake Cristiano Ronaldo ambaye anaweza kutoka kwenye hatua ya mapema sana ya robo finali ya kombe la dunia, kuondoshwa kwenye michuano hiyo. Sasa unaweza ukaona sasa hivi anashikilia namba 8, namba 9 kwenye ya dunia bana. Sasa hizo ndo habari ambazo zimeweza kupostiwa kwenye account ya FIFA wakionesha ni kwa jinsi gani imeweza kuwa hivyo kwamba nani kawa wapi na ni kwa sababu gani, na imani ni hizo kutokana na watu hivyo ni wachezaji wale ambao wameweza kuperform kwenye timu zao za taifa. Kwa sasa unaweza kuangalia kwa jinsi gani ilikuwa ni kitu kizuri sana kwa Messi, kwa hata hapa akienda kustaafu atastaafu kwa heshima. Mpaka sasa hivi anaendelea kumpita mpinzani wake pabaya kweli kweli, tunasema anampita palipo pabaya. Ukiangalia namba 1 na namba 9 kweli kuna umbali kidogo, lakini pia waliweza kushare posti nyingine ikionyesha wakisema kwamba it's begin a great cup of month for Argentina. Kwa wameweza kuona waliweza kushinda na kombe la dunia, lakini waliweza kuweka tuzo nyingine zikionyesha the best FIFA na zenyewe wameziweka pale kama za Argentina. Lakini ukiangalia kuna zile tuzo tatu ambazo waliweza kuzipata wachezaji wa Argentina baada ya kombe la dunia.
Ukimwangalia Lionel Messi akichukua tuzo ya mchezaji bora wa michuano ya kombe la dunia, lakini Emiliano Martinez goalkeeper wa Argentina aliweza kuchukua Golden Glove, yani kipa bora dunia. Lakini tukimwangalia Enzo Fernandez akichukua tuzo ya mchezaji bora chipukizi kwenye kombe la dunia. Sasa bana, hizo ndo taarifa ziweza kupostiwa na shirikisho la mpira duniani, yani FIFA. Bana, hii ni Nish TV. Endelea kusubscribe ili wa kwanza, bonyeza alama ya kengele kupata taarifa hizi. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.